Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu wote mnajua mambo yaliyopita, yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye, nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, tuongee yale yaliyotokea, na nimeongea naye kwa kirefu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumuona, na kwangu mimi ni fursa muhimu kwa sababu sio wote wanapata fursa ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kupata fursa nimekuja nimemuona, na mle ambamo nilimkosea kama babangu nimeongea naye na baba amenielewa, ameniambia amenisamehe, na kwamba amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumuona na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana. Amenipa fursa kubwa ndefu na ameongea maneno mengi kwangu, na ushauri wake nimeuchukua na utakuwa ni msaada katika maisha yangu na katika kazi zangu na katika shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda. Kwa hiyo haya ndio makubwa. CCM inajua mi popote natumika kwenye chama changu, inapofika wakati wa kutumikia chama changu sina masihara kwenye uchaguzi, sina masihara. Tukimaliza uchaguzi tutakunywa chai baadaye, lakini kwenye uchaguzi sina masihara. Na mimi ni matumaini yangu kwamba kwa namna tunavyojipanga, kwa kazi iliyofanyika, bila shaka tutapata ushindi wa kutosha, na Watanzania watatoa shukrani kwa kazi iliyofanyika kwenye uchaguzi. Tunategemea, ni matumaini yangu kwamba kwenye uchaguzi tutaona shukrani ya Watanzania kwa kazi ambayo imeendelea kufanyika.
Mheshimiwa Nape ameshaeleza vizuri hapa kwamba amekuja na kweli amekuja na kuniomba msamaha, ameshaniomba na mimi nimeshamsamehe. Nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Absoni, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli. Lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa. Na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake vizuri. Mimi nimemsamehe.
Unless labda yeye baadaye tena akengeuke, basi hiyo ni juu yake, lakini mimi kutoka moyoni mwangu mimi nimeshamsamehe na nimemsamehe kweli. Nape, nenda ukafanye kazi.
Nakushukuru sana.
Mungu akujalie.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Asante.
CCM oye.
Oye.
Haya.
Asante baba.
Basi nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu. Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa January Makamba pamoja na Ngereja. Waliomba msamaha wakanigusa, nikasema hawa ni vijana wamekosea na wamekiri makosa yao, I should forgive them, na niliwasamehe na kusahau. Kwa hiyo swala la kusamehe ni muhimu hata katika kazi zenu, kwamba mtu hata akikuudhi namna gani, hata akikutukana namna gani, hata akifanya kazi yako vibaya, kama anaweza akaja na akaomba msamaha. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tuyaishi na tuishi ule upendo wa kweli wa Mungu katika kusameheana. Ndugu zangu, hilo nilikuwa nachomekea tu, sio ajenda ya mkutano huu. Lakini baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mkutano huu wa mashauriano wa wadau wa sekta ya ujenzi nimeufungua rasmi. Mungu ibariki sekta ya ujenzi nchini. Mungu Ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba sasa tusimame ili tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makofi mengi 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 tafadhali, ndugu washiriki. Asante sana, naomba tuketi.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.